Siraji Kaliango ni mkuu wa shule katika shule hii, ni mwenyeji hapa, maana sasa hivi nimefikisha miaka 10 nikiwa hapa na tunaenda vizuri katika swala la taaluma. Usiulize Iligamba. Unapoongelea shule tatu bora kwa Buchosa, Iligamba ni ya kwanza. Hata katika matokeo ya moko yametoka juzi, kidato cha 4 mkoa, tumekuwa wa kwanza. Tupigieni makofi. Mheshimiwa, nakuita mheshimiwa kwa sababu umeshashinda. Mimi hapa nina miaka 10 mpaka sasa. Tunapoongelea taaluma, tunapoongelea elimu katika kata hii, Iligamba viongozi wengi wameitelekeza. Tunapoita watu kwa mfano hawajitokezi kuja kutushika mkono. Nikikupa mfano, kwa mfano katika hili jengo unaloliona, umeme nimeweka kwa hela yangu, sio shule. Na walimu wote bodi ya shule wanajua nimeweka kwa hela yangu. Na mimi sio mzaliwa wa huku. Mimi nyumbani ni Kigoma, mbali sana kufika huku. Nyumbani ni Kigoma. Lakini kwa sababu napenda maendeleo, mambo mengi hapa nafanya. Kuna jengo jingine pale nimeanzisha mwenyewe, liko pale la utawala. Mambo mengi nafanya, lakini tunakosa watu wa kutushika mkono. Sasa nimeomba kwanza nitoe pongezi, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, nimefurahi sana kwa sababu ninahisi kama ile kero niliyokuwa nayo inaenda kufika ukomo na nitapata watu wa kunisaidia. Sambamba na hilo, tuna mheshimiwa mtarajiwa ambaye ni mbunge, wote tunamuita mbunge. Na niwaambieni siri, huyu sio mbunge, huyu ni waziri. Sio mtafahamu. Hebu tumpe kura nyingi ili tumwagize aende kuwa waziri, atuletee vitu huku. Huyu tayari ni waziri, lakini nimesema huyu bwana pia ana roho nzuri. Mimi ndo mara yangu ya kwanza, it's my first time to see you with my naked eyes here. Sijawahi kukuona hivi tukiwa pamoja, lakini huwa tunawasiliana, sijui kama unakumbuka. Nina namba yako ile inaishia 33. Huwa nakutumia message alafu unajibu. Nilikuwa nakujaribu hata kabla hajaanza kugombea, nilikuwa namjaribu nimuone hivi anaweza kuwa kiongozi. Nikawa namtumia message. Huyu bwana wakati nikimtumia message alikuwa anajibu. Hebu tuendeleeni kumtumia message huyu bwana, uwezo wa kujibu anao. Makofi kwake. Kama nilivyotangulia kusema kwamba vijana hao wana nguvu, ni kweli wana nguvu, na wakiamua wanaweza. Hawa wanaweza. Tumwagizeni Bwana Geri, tumwagizeni Eric Shigongo kama nilivyotangulia kumtabiria. Nimemtabiria, mimi ni mtabiri kwa wakati mwingine. Huyu bwana tukimwagiza vizuri anaenda kuwa waziri na atatuwakilisha vizuri, tutapata maendeleo.
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.